Kuna uhusiano mkubwa kati ya ndoa na imani. Mungu na atusaidie. Kuna uhusiano mkubwa kati ya ndoa na imani. Kama hujawahi kusikia leo sikia. Kuna uhusiano mkubwa kati ya ndoa na imani. Kwa nini nasema wasije wakaigeuza mioyo yenu mkaitumikia miungu mingine? Hujawahi kusikia watu wana kwenye dhambi, ujue kwamba kuna uhusiano mkubwa kati ya imani na ndoa. Hujawahi kusikia watu wanatenda kosa la zinaa, wanazini, wakishamaliza zinaa wanapata mtoto kwenye zinaa. Saa ya kubatiza mtoto ugomvi unaanzia hapo. Kama ni dini tofauti, si mnanielewa ninachozungumza? Kama mwingine ni dhehebu hili, mwingine ni dhehebu hili, wanaanza mtoto abatizwe kwenye dini yangu. Watabishana, watabishana, lakini saa ya zinaa hawaulizani wewe ni wa dini gani. Ulishakuta dada, kaka na dada wanaenda kuzini, wanaulizana wewe ni wa dini gani? Mimi ni wa dini fulani, wewe ni wa dini fulani, alafu wanaisha. Ukikuta sio dini moja, wanaahirisha zoezi la zinaa. Ushasikia kitu cha namna hiyo? Kwa nini saa ya kubatiza mtoto ni kitendo kizuri cha kumpeleka mtoto madhabahuni? Dini zikiwa tofauti wanaanza ugomvi. Dini yangu, dini yangu, wanaanza ugomvi. Kuna shida gani? Ngoja tuachane na hilo. Unakuta wanaanguka, wanatoroshana. Walikuwa waimba kwaya, walikuwa watumishi kanisani, wameanguka, wametoroshana. Walipomaliza zoezi la kutoroshana, saa ya kurudi kanisani kwenda kubariki ndoa, ugomvi unaanza. Mmoja anakataa, mwingine labda anapenda, mwingine anakataa. Sasa kama kuanguka tulikuwa tumekubaliana, mkaanguka, mkabaki, mkazaa labda watoto wawili, watatu, wanne, saa ya kurudi kundini, kwa nini kuna ugomvi? Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa kati ya imani na ndoa. Kwa nini nazungumza hivi? Angalia hichi kitu kinachoendelea pale. Anasema wasije wakaigeuza mioyo yenu mkaitumikia miungu mingine. Sawa? Sulemani alikuwa ameoa mwili, hajaoa mioyo yao. Kwa nini asiwaambie nyie nendeni kwenye ibada zenu na mimi naenda kwenye ibada yangu? Cheki, Biblia inasema hivi, wakamgeuza nini? Moyo, wakaanza kumtumikia miungu ya wanawake zake. Kuna uhusiano mkubwa. Mungu na atusaidie. Na hii nilikuwa na kazi ya wapi? Sikiliza mama, saa zingine vaa sura ya kazi, baba sura ya kazi vaa. Vitu vingine vyote mpe mtoto demokrasia, lakini kwenye masuala ya imani mwambie hapana. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Mwambie hapana. Aliye amwage machozi, mwambie hapana, sitaki. Vitu vingine mpe demokrasia, lakini kwenye swala la imani mwambie hapana, sitaki. Kama mtaki mimi nimempata wa kwangu, mama mimi nitajinyonga, sijui mimi nyumba hiyo mnipendi. Potelea mbali mama, kaza sura, mwambie mtoto wangu mimi mwanaume wa imani hizi. Kuomba naomba, lakini Biblia inasema onya, kemea, karipia. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Waambie mistaki. Mungu wa Ibrahimu lazima awe Mungu wa Isaka. Mungu wa Isaka lazima awe Mungu wa Yakobo. Mungu wa Yakobo awe Mungu wa wana wa Israeli. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Inakuwaje Mungu wako ni mwingine, Mungu wa Isaka ni mwingine, Mungu wako ni mwingine, Mungu wa watoto wako ni mwingine. Alafu unasema jamani, ameshakuwa mkubwa sasa, kila mtu na imani yake. Mtumishi ya kwangu nimeshamaliza. Umemaliza lini mama? Mifumo ya ndoa, usiruhusu watoto wako wakaolewa na watu wasiomjua Mungu aliye hai. Wako kule, waandae watoto, waeleze, waambie juu ya madhara yake, utageuzwa moyo. Leo wengi wamefika mahali wanalia, mume wangu hataki kwenda kanisani na hivi na vile na vile. Sio sawa. Atakuja kuua imani ya mtoto wako, na wajukuu ulionao watakuwa wajukuu wa ajabu. Mungu na atusaidie.